Siku ya leo sio mahubiri, na ni vizuri kulisikia hili shauri. Shauri letu litaenda kama swali: je, katika makusudi haya mawili umetimiza kusudi gani? Kusudi la kiroho na la kimwili. Walio wengi mmetimiza kusudi la kimwili na sio kusudi la kiroho. Kwenye Mathayo 22:37 inasema hivi, 22:37 inasema 37, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. 40, katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Mathayo 22:37 hadi 39 kwa 40 kwamba mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa wengi wamelitimiza kusudi la mwili aje? Wengi wanaitumikia mwili, wanautumikia mwili, wanafanya kazi kwa bidii ili mradi wavae, wanafanya kazi kwa bidii ili mradi wale chakula, wanafanya kazi kwa bidii. Labda ni wewe unafanya kazi kwa bidii ule, unafanya kazi kwa bidii uvae, unafanya kazi kwa bidii ulipie bills ili usitupwe nje. Sio hapa Marekani, popote duniani. Yaani unatafuta hela kwa bidii ili mradi utumikie mwili, uwe umeshiba muda wowote, uwe umevikwa muda wowote. Sasa swali linakuja, utaendelea kuutumikia mwili yani siku zote ama vipi? Kwa nini usiitumikie roho nayo siku zote? Maana Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana hao watashibishwa. Sasa wewe una njaa ya haki, una kiu, utashibishwa vipi? Umetimiza kusudi la mwili, timiza na kusudi la kiroho. Umtumikie Bwana Mungu wako sasa kwa moyo wako wote, ili kusudi la roho la kiroho litimie sasa. Lakini katika makusudi mawili, watu wengi wamelitimiza tu kusudi la kimwili, kuutumikia mwili ili uvae, kuutumikia mwili ili upate chakula, lakini wanashindwa kuitumikia moyo ama roho ili ipate uzima wa milele. Watu wanaiacha tu roho tu hivyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba chunga moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana hapo ndipo palipo chemchemi ya uzima. Sasa wewe unatimiza tu kusudi la mwili, kusudi la mwili, yani mwili tu ushibe, mwili ndio maana unaendelea, mwili una survive kwa sababu unashiba, kwa sababu unavaa. Sasa moyo nao ujue moyo utaishi milele na utasurvive ikiwa utakuwa na neno la Mungu, utasurvive ikiwa utatimiza kusudi na yale ambayo Bwana amekutuma uyafanye. Kwa sababu kila mtu hajazaliwa kwa bahati mbaya, kila mtu amezaliwa kwa kusudi fulani ambayo Mungu ameleta, na kusudi hilo ni kusudi la kiroho. Sasa wewe ujiulize, hapa duniani hupo kwa ajili ya kusudi gani? Utasikia mwingine, mimi hapa nililetwa, mimi ni msanii. Mwingine mimi kusudi langu ni sijui kukuwa manager. Hapana, hapana. Mungu ana kusudi la kukuleta duniani. Sasa ujiulize, katika makusudi mawili ya kiroho na ya kimwili, je, umeyatimiza yote? Na kama ni kiroho, je, unamtumikia Mungu? Unatimiza kusudi la kiroho? So wewe utakufa, Ukiendelea kutumikia mwili, ujenge manyumba Marekani, sijui ujengeshe uwe na invest Africa, utaviacha, utakuwa umeutumikia tu mwili maishani mwako mote, lakini haujaitumikia roho. Wengi watasema si mimi naendaga kanisani. Kwenda kanisani haijatosha. Mimi nasema kumtumikia Mungu kusudi la kiroho. Wewe ambao hujaokoka, mtumikie Kristo, utimize kusudi la kiroho. Utimize kusudi la kiroho ambalo Bwana amekuleta hapa duniani ili ulitimize. Sio unakaa nyumbani unautumikia mwili, ni mwili uvae vizuri, ule vizuri, sijui unukie vizuri. Hilo ni kusudi la kimwili, halijatokana na roho. Na kwenda kanisani haijatosha. Vile vile kuingia kwenye ibada haijatosha, bado halijatimia kusudi. Inabidi utimize kusudi la kiroho, kumtumikia Mungu maishani mwako. Ndiyo utimize kusudi la kimwili na la kiroho, lakini la kiroho pia linafaa kwa sababu moyo wewe utaishi milele baada ya kufa. Kufa huu mwili huu ambao unautumikia sasa hivi. Je, ukifa huu mwili ukienda chini, roho yako itaenda wapi? Ndo ninalozungumzia kusudi la kiroho. Wengi hawajalitumikia kusudi la kiroho. Wengi wanatumikia kusudi la kimwili, apate pesa basi, apate gari, anaona ako vizuri kabisa na anakuna mapombe na vinginevyo, lakini anashindwa kutimiza kusudi la kiroho ambapo ni kumtumikia Mungu. Biblia inasema 22:37 Mathayo kwamba mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote. Haijasema kwa mwili, inasema kwa moyo. Je, umetimiza kusudi gani kati ya kusudi la kimwili na la kiroho? Na je, umetimiza yote? Sina maana kuutumikie mwili kwamba utende dhambi, hapana. Kuutumikia mwili kwamba unakula vizuri, unahakikisha unaenda kazini kila siku, ili mwili tu, ili mradi mwili uvikwe, ili mradi mwili upate chakula na uendelee kusurvive. Na ili moyo wako vile vile ili uendelee kusurvive, ndo vile linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa sababu ndo kuna uzima wako. Maana uzima wako haupo katika vitu ulivyo navyo. Uzima wako hauko katika vyakula unavyovikula. Ndiyo ni uzima wa huu mwili. Lakini kesho yako baada ya kufa utaenda wapi? So inabidi utumikie moyo wako pia. Kusudi la kiroho vile vile inabidi ulitimize. Aidha unafanya kazi za truck za nini, company, sijui wapi, nini, hey, niko busy, itakuwa ni tatizo. No, jaribu kutumikia moyo wako ili kesho yako isiwe ya hatari. Timiza kusudi la kiroho, usizembee, usikaekae hivyo. Una macho lakini hauoni, una masikio lakini hausikii. Kwa hiyo litakusaidia sana. Kusudi la kiroho ni vizuri na ni vyema kulitumikia ili siku moja umuone Bwana, umtumikie Bwana Mungu wako sasa kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Usitimize tu kusudi la kimwili, mwili ukule, mwili ufanye nini, uogeshwe. Bwana, ni kimwili cha udongo tu hichi. Usikitumikie siku zote, utaviacha, wengine watavitumikia na wataviacha, lakini moyo utaishi. Na ili moyo uishi, utaishi kwa mazingira gani? Ndo swali. Je, kama kutumikia kusudi la kiroho vizuri na vyema kumtumikia Mungu wako kwa moyo wako wote, utaishi vipi? Inatakiwa utumikie kusudi la kiroho, kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kuyaacha ya dunia. Maana kila ajifanyaye kuwa rafiki wa dunia, huyo amekuwa ni adui wa Mungu. Kwa hiyo mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Timiza kusudi la kiroho. Timiza kusudi la kiroho. Tena nakazania, Bwana atakuuliza ile. Timiza kusudi la kiroho. Kumuita Bwana Bwana kanisani sio kana kwamba umetimiza kusudi la kiroho. Mtumikie Bwana kwa moyo tena wa uaminifu. Kwa hiyo timiza kusudi la kiroho, kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana akubariki sana. Neno hili libaki kwako, kutii ni bora kuliko dhabihu, litakusaidia. Na Bwana akubariki sana. Amen.